Basi nimekwisha kufika na nitumie muda ule ambao Mungu amenipa tuangalie maandiko unayoyafahamu mtu wa Mungu, lakini pia sio kwamba mimi ni mwalimu juu ya hilo, lakini tunakumbushana maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushana maagizo. Mungu yeye alituagiza akasema tuyafanye haya. Sasa ninaposema kwamba tunakumbushana, nataka tukumbushane kushuhudia. Mungu alisema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Naam, hiyo ilikuwa ni agizo. Sasa siku zote ukiona neno hilo linarudia, maana yake sio kwamba wewe huelewi, unaelewa kabisa, isipokuwa hujachukua hatua ya kumfuata Yesu na vile ambavyo ametuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisome maandiko kidogo katika kitabu cha Mwanzo 22, Mwanzo 22, Mwanzo 22, tuanzie mstari wa kwanza twende mpaka pale mstari wa 14. Niombe mtu mmoja anisomee, alafu pia tuelezee kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Niombe mtu mmoja anisomee mistari hiyo mpaka mstari wa 14 pale, tuzungumze kidogo hapo. Mungu ana kitu cha kusema na sisi katika maeneo hayo.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Baba yangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee." Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapita mahali hapo, akapaita mahali hapo Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Baba, katika jina lako takatifu, kama ulivyosema tangu mwanzo na hata sasa unasema tena, Bwana, tunaendelea kutafakari wema wako ambao hakika Bwana uzima ulipotazama tu wanadamu tulio chini ya ardhi hii, Mfalme Yesu mwana wa Mungu kasema maneno haya ili sisi Kwayo. Mfalme wa amani, sasa tunaanza kutafakari Roho wako yule aliye mtakatifu sana, naam aweze kuwa mwalimu, atufundishe atupasayo kuyafanya, naam ni kwa utukufu wa jina lako tu. Amen. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelezea ni kama nimesema kwamba maneno haya aliyasema Bwana tangu hapo mwanzo. Sasa tunaendelea kukumbushana watu wa Mungu. Sasa tunaona hapa ni kama historia fulani ya mtu anayeitwa Ibrahimu na ni baba wa imani huyo. Sasa tunaona kwa imani kabisa Mungu alipotazama imani ya Ibrahimu akamwendea, akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu akasema mimi hapa. Ni kwamba ndugu yangu mpendwa, bila shaka sauti ya Mungu amekuwa akiita mara nyingi, na bila shaka hukujua, lakini ana kitu cha kusema na wewe katika uzima huu. Tunakwenda pamoja katika maisha haya. Sasa Ibrahimu anasikiliza vizuri mtu anayemuita, anasema Mungu, sasa Ibrahimu, mchukue mwanao yeye umpendaye, nenda mahali nitakapokuonyesha na ukatoe sadaka huko. Ni jambo ambalo kwa kweli kama kwa kibinadamu linatisha kama nini, lakini yeye kwa kuwa alikuwa anamjua Mungu na anamwamini alikubaliana na hakuwa na mjadala na mtu awaye mwingine yeyote, kwa sababu nilipokuwa nikifuatilia habari hizi kwamba wakati amekwenda alikaa siku nyingi huko kutoa sadaka, lakini pia mama yake wa Isaka ambaye alienda pamoja na babaye, na mama alianza kuhesabu kondoo wake kule nyumbani ili ajue kama anapoondoka baba alikwenda na sadaka ya kutoa. Akaona kondoo ziko salama, akagundua mama akajua kuwa baba kumbe alikwenda na mtoto nini amekwenda kutoa. Akajaribu kufuata huko walikokwenda, wakakutana njiani, wanarudi na Isaka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamekwisha kutoa sadaka huko. Lakini pia njiani Mungu anajaribu kumwangalia huyu Ibrahimu imani yake. Anasema, anapitia kwa mwanae Isaka, anasema baba yangu, baba yangu, mbona sasa tumezoea sana baba kutoa sadaka, mbona leo naona vitu vyote tunavyo, lakini mbona sadaka ya kuteketeza haionekani hapa? Baba yake anasema, baba, Mungu atajipatia sadaka huko mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Nikafuatilia habari hizi nikaona ni kwamba kumbe ilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo jambo lile. Tunaona kwamba kuni zilichukuliwa na punda na wafanyakazi wale wa Ibrahimu. Walipofika mahali sasa anakwenda kukabili mahali ambapo ameamuliwa apaendee hapo, akasema kaeni hapa, kwa sababu yale mambo anayokwenda kufanya ni yeye na Mungu wake, wale wengine wasije wakaona kuwa, maana anapotoa kisu na kutaka kumchinja Isaka, na wale wasingejua kabisa jambo lile. Mungu atusaidie. Wasingemjua Mungu wa Ibrahimu hata kidogo. Kwa hiyo akasema kaeni hapa, lakini kuni zile zote alizokuwa amechukua kwenye punda akambebesha Yesu, akambebesha Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Sasa nikafuatilia nikaona kumbe alivyombebesha Yesu, nikaangalia nikaona kuwa kumbe katika kitabu fulani kinazungumza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kitabu kile cha Injili ya Yohana 19, mtu mmoja nisomee Injili ya Yohana 19 na mstari wa 17. Nikaona kuna jambo pale linazungumza, mtu wa imani tunahitaji kwenda na utaratibu ambao Mungu aliuweka. Mstari wa 17 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona hapa Ibrahimu akamtwika kuni zile achukue Isaka, kwa sababu amekwisha kuamuliwa kwamba ndiye atakayekwenda kuwa sadaka huko, akamtwika zile kuni. Haya, hivyo Injili ya Yohana inasema nini? 19:17.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo sasa tunaona ni Yesu akajichukulia. Wakati Ibrahimu anapokwenda akambebesha mwanaye kuni zile, kwa sababu yeye ndiyo sadaka mwenyewe. Huyu Yesu sasa tunaona kwenye Injili inazungumza ikasema kuwa akajichukulia mwenyewe msalaba mpaka mahali hapo panapoitwa Golgotha.
Kwa sababu ndipo alipoangikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kuwa bila shaka Mungu anasema na wewe siku zote, na bila shaka hujatambua lugha yake. Tunakwenda pamoja. Hujatambua lugha yake, lakini lugha ndiyo hiyo kwamba alimtwika mwanaye, kwa sababu njiani alimuuliza mwanaye kuwa baba, sasa sadaka tunaipata wapi? Akasema Mungu atanipatia sadaka huko huko mwanangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio ilikuwa sadaka. Lakini tumeshuka kidogo pale tukaona walipofika mahali hapo pamoja na maswali njiani, akajenga madhabahu huku akitarajia kumtoa sadaka mwanaye kama vile walivyopatana na Mungu. Na umeona mstari ile ya kwanza anasema alimwambia mchukue mwanao ukamtoe sadaka. Kwa hiyo Ibrahimu akachukua nafasi hiyo kwamba aende akamtoe sadaka. Tumekwenda pamoja. Alipojenga madhabahu akalenga moja kwa moja kumkamata na kumfunga na kumweka kwenye kuni. Tunakwenda pamoja. Kumweka kwenye kuni ili iwe sadaka kama vile walivyopatana. Ndugu zangu, nilipokuwa nafuatilia kwamba wanafunzi wale Yesu alipowakuta kwenye bahari akawaambia mnifuate, aliwaambia kwamba ninyi sasa mtakuwa wavuvi wa watu, na ya kwamba hatua ikaanza hapo. Tunakwenda pamoja. Ikaanza hapo, lakini njiani walipita kwenye mapito magumu wakasahau kwamba walipatana. Tunakwenda pamoja. Lakini Ibrahimu hakusahau hilo, kwa sababu alijua kabisa kwamba wamepatana, akatowe mwanaye. Tunakwenda pamoja. Na hiyo ilikuwa imani ya baba yetu wa imani Ibrahimu. Lakini kwa imani hiyo hiyo, tunakwenda pamoja. Kwa imani hiyo hiyo mbingu sasa zikaangalia. Nataka nikwambie kuwa yale unayoyafanya kwa agizo la Mungu, mbingu zinaangalia. Yaani zinaona kabisa kile unachofanya, kwa sababu ni agizo kwamba wewe umtumikie. Na anasema mtu akinitumikia na anifuate, na akishanifuata mahali nilipo mimi na yeye pia atakuwepo huyo mtumishi wangu. Na anasema baada ya hapo anaendelea kunitumikia, hakati tamaa katika mapito anayopita, Baba wa mbinguni atamheshimu. Sasa kama unaheshimiwa na Mungu, hiyo ndiyo heshima ambayo aliheshimiwa Ibrahimu baada ya kuwa anatimiza ahadi ile waliyopatana na Mungu. Tunakwenda pamoja. Akamheshimu, akamwambia malaika, fanya haraka, nenda kaone kila anafanya Ibrahimu, kama tulivyopatana anafanya vile vile. Sasa nenda pale kafanye kitu tofauti, ili ajue ya kuwa mimi kusudi langu nataka kujua imani ya huyo Ibrahimu inamtegemea mimi au la. Tunakwenda pamoja. Ndipo akasema Ibrahimu, Ibrahimu akasema mimi hapa. Tayari ameshamweka mwanaye kwenye kuni. Mungu atusaidie. Tayari akasema usimnyoshe mwanao mkono, usimnyoshe mkono. Mungu atusaidie. Usimnyoshe mkono mwanao, maana sasa ninajua ya kwamba wewe sasa unamcha Bwana Mungu. Tunakwenda pamoja. Angalia sasa nyuma yako, heshima inayotoka kwa Mungu kwa imani ulio nayo. Angalia hapo nyuma, anamwangalia, anamuona mwanakondoo. Biblia inapotuambia kwamba pembe zake zilikuwa zimenasa tu kwenye kichaka. Bila shaka hakikuwa kichaka, alikuwepo malaika tu pale amemshika. Bwana Yesu asifiwe. Alimkuwepo malaika pale amemshika huyo mwanakondoo. Na huyo Ibrahimu alikuwa na kondoo nyingi, lakini Mungu akumwambia akachukue kondoo kule mwache huyo. Mungu akamleta mwanakondoo, kwa maana yuko mwanakondoo aziondoe dhambi za ulimwengu, ni Yesu mwenyewe. Tunakwenda pamoja. Huyo mwanakondoo ambaye alikuwepo pale hakuwa kondoo ya kawaida, alikuwa mwanakondoo yeye aziondoe dhambi za ulimwengu. Huyo ndiye Yesu mwenyewe. Kwa hiyo alikuja pale ili kuonyesha kuwa imani ile ya Ibrahimu ndiyo imani ambayo sisi sote tunayemtambua Mungu, tunayemuita Mungu, ni lazima tuwe na imani ya namna ile. Tunakwenda pamoja. Mungu akisema kitu fanya. Mungu atusaidie, maana Mungu hajawahi kujipinga. Akikwambia kitu fanya, hiyo ni heshima. Lakini pia akamchukua yule mwana kondoo akamchinja. Mungu atusaidie.
Akamchinja, ikawa ndio sadaka. Wakatoka hapo wakawa wanakwenda nyumbani, wakiwa mahali hapo pametajwa kabisa kwa lugha yake ni mahali pa madhabahu. Sasa mahali pa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na si hivyo tu, lakini ukumbuke kuwa Mungu alituagiza mambo mengi, na ninamuona mtu mmoja tena shujaa mmoja, na yeye pia aliposikiliza sauti ya Mungu akafanya. Naomba mtu mmoja nisomee kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Mungu anaheshimu, Mungu anakuheshimu, lazima kuheshimu kwa kuwa unamfuatia. Naomba unisomee kitabu hicho, twende kwa haraka. Aliniambia mchungaji kuwa mna kazi nyingine, tutatoka hapa kwa haraka, lakini hebu tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumwamini Mungu na kutenda yale ambayo Mungu anataka, Mungu anakuheshimu. Mungu anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuheshimu, lazima akuheshimu. Nisome mstari hii.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliyekuwa mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi ili lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapa sasa tunaona tena mtu anayeitwa Danieli. Yeye alikuwa ni mcha Mungu, lakini anakaa katika ufalme ambao haumjui Mungu, na wanatoa amri na yeye yuko hapo. Wanatoa amri, mfalme pamoja na mawaziri wake wamekaa hapo, wanajadili kuwa sasa waanze kumwabudu Mungu wa mfalme huyo. Na wanapatana, mtu wa Mungu yuko hapo kwa hekima ya ajabu sana ambayo nilikuwa nikifuatia kwamba unaweza kwenda mahali ukapata jambo na wala usipaniki wewe hilo jambo, kwa sababu Mungu amelisikia kwa wakati wake. Wewe nenda mahali muulize Mungu kuwa jambo hili inakuwaje, yeye atakuelekeza. Tunakwenda pamoja, kwa sababu wewe ni wakili wa Kristo, na si wakili tu, lakini wewe ni mtumishi wa Kristo na ni wakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo kama kuna jambo la siri Mungu atakuambia, wala usianze kulalamika kusema sijui jambo hili linakuwaje. Wewe ingia katika baraza, kwa kuwa wewe ni mtumishi wa Kristo, hawezi kukuficha chochote. Tunakwenda pamoja, lazima atakwambia kwa kuwa wewe ni wakili. Kwa hiyo huyu Danieli anaona pale, yeye ni mcha Mungu, lakini yuko kwenye ufalme ambao hawamchi Mungu. Kwa mfano, bila shaka wewe katika familia ndugu zako hawajaokoka na wana vikao vyao, wanajadili namna ya kujenga labda makaburi, wanajaribu kwenda kwa waganga tukio linalotukia, na wewe upo hapo kwenye msiba ule, lakini wewe na Mahali pa baraza la Bwana, mwambie Mungu, wewe unajua jambo hili kwamba limepitaje, na kwa sababu wako nje na wewe Mungu, na haya yanawapata. Kwa hiyo Mungu ataona sasa wale watu wanaotaka kwenda huko, atawaokoa kwa sababu anataka kuwalinda kinyume cha yale wanaotaka kwenda kuyafanya. Lakini wewe itakuwa ni sababu ya kuwashitaki kwa Mungu ili Mungu apingane na yale wanayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Danieli akaingia chumbani kwake, akafungua madirisha, maana sheria imeshatolewa na sahihi imeshatiwa na mfalme kuwa asionekane mtu yoyote atakayeabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye mwenyewe, huyo Mungu wake. Danieli akaenda akasema, sikubaliani jambo lile nimelisikia pale, na kwa sababu linazungumza linatoka katika kinywa cha mfalme, siwezi kupingana, lakini nimeona ni vyema nije kwenye baraza lako wewe Mungu uliye yote katika yote. Alipokuwa akiomba, watu wengine wakaenda wakasikiliza, wakasema, ha, huyu bwana tena ni Waebrania hao, walikuja tu mateka hao, ameshabadilisha, anaomba kwa Mungu mwingine wala sio Mungu wetu. Wakarudi kwa mfalme, mfalme uishi milele. Maana yake siku ile wewe, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi kwamba haibadiliki, haibadiliki. Sasa yule mtu yule tena mateka tu wale, tumeona anaomba kwa Mungu mwingine. Tunakwenda pamoja. Mfalme alikuwa anajua Danieli nguvu aliyonayo kwamba ni mtu wa Mungu, alikuwa anajua mfalme. Tunakwenda pamoja. Pale mtaani wanakujua wewe kwamba umeokoka na una nguvu ya Mungu, isipokuwa hayo wanayoyafanya ni sinikizo tu la adui, kwamba wajaribu tu labda kuzoofisha kile kilicho ndani yako, wanajua kabisa. Kwa hiyo mfalme alikuwa anajua kuwa Danieli ni mtu wa Mungu. Tunakwenda pamoja. Sasa akajaribu kumtetea, lakini wakainuka wakasema kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi kwamba halibadiliki neno hapa juu ya jambo hili. Wewe ulisema kwamba mtu yoyote atakayekuwa amegeuka, amekiuka, atupwe kwenye tundu la simba na kisigeuke chochote hapa. Mungu atusaidie. Tunakwenda pamoja. Sasa ameghadhibika mfalme, na kwa sababu ni sheria akawaagiza kwamba wakamchukue. Wakamchukua wakamleta pale, na kwa ghadhabu hiyo hiyo, maana yake wanamtupa kwenye tundu la simba. Mungu atusaidie. Tunakwenda pamoja. Wanamtupa kwenye tundu la simba. Sasa wanapomtupa kwenye tundu la simba, kabla hawajamtupa, mfalme akainua kinywa chake akasema, e Danieli, mtu wa Mungu. Tunakwenda pamoja. Mungu yule unayemtumikia akulinde, akutetee na amri yake, maana yake anatambua yeye mwenyewe, anatambua kwamba Mungu yule unaye akulinde na hasira yangu mimi, nini vitu vyangu mimi visitende kitu kwa ajili yako. Mungu atusaidie. Tunakwenda pamoja. Lazima ijulikane kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Hata shetani anajua, na ndiyo maana analeta majaribu. Asubuhi nilipofika hapa kulikuwa na ajenda fulani, nilikuwa anatufundisha mwalimu hapa namna ya kutunza muda, namna ya kufanya vitu kwa malengo, kwa namna fulani. Sasa mimi nikaenda mbali zaidi, nikasema hiyo pia ni hatia, yani ni dhambi kabisa kama mtu unatoka kwenye mapatano. Mungu atusaidie. Hiyo ni hatia, lazima ujue. Kama kila siku wewe umekuwa nyuma ya wenzako, unakwenda pamoja na Mungu. Mungu atusaidie. Ni vizuri saa zingine kujitahidi kujionyesha kuwa nimekubaliwa na Mungu, yaani kufanya vitu ambavyo Mungu anataka, uone kama Mungu atajibia. Mungu atusaidie. Kama kuwahi kanisani, kwani yule anayewahi wa kwanza yule naye zamu yake atushi kanisani, kama na yeye angefanya singechelewa wote. Lakini kwa nini mtu mmoja amewahi? Mungu atusaidie. Kwa nini siku moja nisiwahi mimi? Mungu atusaidie. Tunakwenda pamoja. Na sisi pia huwa tunawahi wachungaji siku zote ili tuwe na nafasi ya kuwakemea tunapochelewa. Maana nikichelewa mimi ninyi mtapata nafasi, lakini nawahi siku zote kwa sababu ndio kazi yangu kuwahi. Mungu atusaidie. Lazima kuwahi. Sasa na wewe pia, kwa kuwa tunamtumikia Mungu na wala wewe unitumikii mimi, uje hapa kwa ajili ya Mungu. Tunakwenda pamoja. Uje hapa kwa ajili ya Mungu ili kujionyesha Bwana wewe pia ni mmoja katika wale ambao hakika wanamtumikia Mungu katika unyofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Danieli sasa Sasa baada ya kutupa kwenye hilo tundu sasa, na huyu mfalme ametoa sheria yake kwamba atupwe. Mstari wa 17, naomba uendelee pale. Mstari wa 17 pale uone kitu ambacho hata mimi na wewe tunahitaji tukifanye, kwa sababu ni kanuni ya Mungu.
Neno linasema, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari ya Danieli.
Ndiyo.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda na havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Akafunga kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka wewe na mimi katika hili tupime kwa pamoja. Unaona sheria iliyokuwepo kwamba wamemweka kwenye hilo tundu, lakini wameweka na jiwe, alafu jiwe lile limegongwa mihuri ya sheria ya nchi ile, kwamba sasa wewe umeshafungiwa hapa, hakuna kufunguliwa, wewe ufie humo. Na ndiyo wanachokijadili katika maisha yako wewe. Shetani anaweka jiwe na anagonga mihuri yake, anasema wewe ni wa hivyo hivyo. Na ndio maana sasa, yani unafikiri ndio hali yako hiyo, kumbe ni shetani ameweka tu kwamba wewe uonekanaje. Wanapopita wengine wanaonaga wewe ni wa hivyo hivyo. Hakuna, wewe sio wa hivyo hivyo, ni shetani aliyoweka mihuri yake, na ya kwamba ni sheria zake kwamba wewe ili ubaki hapo. Hebu anza kutoka leo. Maana yake hilo jiwe lazima liondoke. Lazima hilo jiwe lililowekwa mihuri kuwa wewe utakuwa masikini, wewe utakuwa sijui na hivi. Hilo ni sheria tu ya mfalme wa nchi ile ambayo ilikuwepo. Wewe hauko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lile jiwe maana yake unaona kwamba alitia muhuri katika ukoo. Kuna desturi na mila zao, wanasema nyinyi hamtasoma, na ni kweli. Kila anapofurukuta mtoto anajaribu kwenda mbali, anafika mahala anakomea pale. Ni kwa sababu waliweka maagano yao huko, na jiwe hilo siku zote za nyinyi sio hamtasoma, nyinyi hamtasoma miaka yote. Toka wewe kwenye hilo jiwe, na kuambia malaika wa mbingu anashuka leo kulivingirisha hilo jiwe. Tunakwenda pamoja? Lazima hilo jiwe livingirishwe, kwa sababu Yesu alisema hayo yote hayo yamekwisha. Jiwe hilo lazima liondoke. Sasa nitakwambia hapo chini sasa tunapoendelea kwamba Daniel maana yake alitoka kwenye ile simba. Twende pale chini.
18.
Yule simba hakupata nafasi. Nataka nikwambie hiyo ndiyo heshima ya mtu unayemcha Mungu. Tunakwenda pamoja? Twende pale chini uone kwamba alitoka huyo Daniel bila zala lolote. Tunakwenda pamoja? Twende pale chini uone.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Wakati kafunga mwenyewe. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amemfumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, sina hatia tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu wake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni heshima ya wewe mcha Mungu. Ni lazima mitego yote ambayo shetani anaitega, Bwana ataitegua kwa wakati, na wewe pia utakwenda kutoka salama kabisa. Unaona, yeye mwenyewe mfalme aliyeweka sheria anakiri kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Tunakwenda pamoja? Lazima shetani aone kuwa kila mahali unapopita wewe, yeye Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitambue, mtu wa Mungu, lazima ujitambue. Shetani wala asikuonee hata kidogo, wala asikuonee kabisa. Wewe ulishatoka. Biblia inasema katika kitabu cha Kolosai kwamba Mungu alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Kubali kuhama kutoka kwenye giza hilo. Anasema akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na Yesu Kristo ndiye mfalme wetu hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakomesha kila ufalme unaoinuka. Yeye anakomesha kila ufalme unaoinuka. Yeye anakomesha. Kwa hiyo sisi tunakuwa salama ni kwa sababu Yesu kazi yake ni kukomesha kila miinuko inayoinuka, kila hila zinazoinuka. Na kitabu cha Waefeso 6 mstari ya 10, mstari ya 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Maana tangu kuokoka tu anaanza kuagiza hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Alafu mstari wa mwingine anasema vaeni silaha zote za Mungu. Sasa uvae silaha hizo ili uweze kubomoa milima, mabonde kama Bwana alivyosema. Anasema mtawaambia mlima huu ng'oka, na kama hujavaa silaha za Mungu huwezi kusukuma huo mlima. Mlima huo ni shida, ni mateso. Tunakwenda pamoja. Yesu ujue alijaribiwa akiwa na mfungo wa siku 40 usiku na mchana. Wewe unafikiri shetani ni mdogo huyu? Yaani Yesu amefunga siku 40 usiku na mchana, siku 80, lakini shetani anamwendea huyu. Midomo yake si ilikuwa upanga kabisa, sasa angeweza kumkatilia mbali pale. Lakini Yesu kazi yake ilikuwa ni kuangalia vitu gani ameandaa kwamba atawatesa watu wangu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta kila kile anachofanya ili abomoe, aharibu. Na ndio maana unaona aliharibu la kwanza, akasema hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akawa ameshamaliza kwa sababu alikuwa anafikiri anamjaribu ili ale chakula. Akasema hatuli hicho chakula, si tunacho chakula cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akamjaribu na jaribu lingine akashindwa. Mwisho Biblia inasema akamwacha, akakaa kando. Tunakwenda pamoja. Akasema huyu sasa hatumuwezi. Kwa hiyo na wewe pia nakwambia kuwa yani utakapokuwa umesimama vizuri, shetani atasimama kando. Atakuwa anakutazama, alafu anakufikiri, alafu hapati picha namna unavyokwenda. Maana wameweka magogo huko, wamekaa kikao, wanajadili kuwa wewe hutavuka mwaka huu. Wanashangaa na kwambia siku ambayo wamepanga kwamba ili wewe uangamie katika magogo haya. Wanashangaa malaika wa mbingu ameshuka, amesukumia mbali gogo huko, na wewe unavuka pale pale walipokuwa wamesema kwamba wewe hutavuka, unavuka huko ng'ambo. Tunakwenda pamoja. Wanashangaa, wanasema huyu tulimwambia hata somo hivi sasa hivi yuko chuo kikuu. Hawezi kumaliza huko chuo kikuu, hawezi. Je, umetokeleze huyu umetoka. Yaani wanabaki wanashangaa, wewe siku zinaendelea. Nataka nikwambie hiyo ni heshima unapewa na Mungu baada ya kuwa unaenda pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Yaani yeye amesema kwamba usiogope. Yeye anaweza mambo yote. Tunakwenda pamoja. Wewe uwe rafiki wa Mungu. Ngoja nikupe kama mstari kamoja uone Ibrahimu kwa nini Mungu alishughulika na mambo yale. Unaona alikuwa ni rafiki. Yakobo 2 mstari wa 22. Kwa nini alikuwa rafiki? Maana yake yeye Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu.
Yakobo 2:22.
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
Ndio.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu, ikihesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Akaitwa ni rafiki wa Mungu. Kwanza alipewa haki kwa sababu alisimama sawasawa na agizo la Mungu, na baadaye Mungu akamuona kuwa ni rafiki. Tunakwenda pamoja. Uwe rafiki na Mungu, uwe rafiki. Nakwambia kila kitu atakwambia, kila kitu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo sasa, hebu tutoke huko twende mahali tumalizie mistari michache. Kitabu cha Mathayo mlango wa 18 na mstari wa kwanza. Hebu tusome hapo tumalizie.
Kwa kuwa mchungaji aliniambia kwamba kuna kazi. Amina, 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 amina. 18 Mathayo mlango, alafu mstari wa kwanza na mstari ule, mstari wa kwanza nisomee pale mstari michache.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Hebu 28, samahani.
18:28.
28 mstari wa kwanza, samahani.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
28 mlango. Ndiyo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mkatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya, nimekwisha waambia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni utimilifu wa unabii ule tumetoka nao kwa Ibrahimu. Tunakwenda pamoja. Kwa imani hiyo hiyo imekwenda, tumemuona na Danieli amemwangalia sana Mungu akasema sitaabudu Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu huyu tu ambaye ninamtambua. Tunaona anashinda kwa mshindo mkubwa dhidi ya mfalme aliyekuwa amemmiliki huko. Tunaona anashinda na Ibrahimu anaheshimiwa kwa kupewa mwana kondoo mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Yesu pale msalabani alisema yote yamekwisha. Tunakwenda pamoja. Wakati hawa wanamkamata Yesu wanasema wamemmaliza, kumbe yeye nia yake anataka kumaliza kazi. Tunakwenda pamoja. Na wamemweka kwenye kaburi na wameweka na jiwe hilo. Tumeona kwa Danieli na mihuri, wakaweka hiyo mihuri ya maneno yale walioyanena kuwa huyo sasa tumeshammaliza huyo Yesu. Tunakwenda pamoja. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu ni yote katika yote. Alipokuona kuwa ungekufa jana, akakuokoa leo. Alipoona kwamba leo siku yako hii ni ngumu, Bwana akafanya kila njia kuweka ulinzi na usalama ili usiangamie, ili kesho uingie na wewe pia katika nafasi. Yaani Mungu anajishughulisha kipekee. Sasa jiwe lile, jiwe ambalo bila shaka shetani yule yule ameliweka na akaweka kuwa wewe ni wa hivyo hivyo. Malaika wa mbingu naona anachofanya, analiondoa lile jiwe mlangoni, alafu sasa Yesu anatoka salama. Sisi watu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hayo unayopitia siyo ya kwako, ni shetani tu, maana ni jiwe lile aliloweka, na hayo sasa yanafuatilia, lakini wewe sio wa jiwe hilo. Hilo jiwe malaika analiondoa, alafu anakupa wewe usalama wa kutoka kwenda salama. Wanapokwenda asubuhi, wale wa mama wakaangalia, wanakuta kaburi lile la Bwana wetu sasa liko wazi. Liko wazi. Nani? Kwanza walikuwa na maswali njiani, wakasema nani atatuvingirishia lile jiwe? Yaani Mungu wa ajabu sana. Mungu atusaidie. Kumbe malaika ameshakwenda kulivingirisha na Yesu ameshaondoka, amekwenda zake. Wanafika pale wanakuta kaburi peke yake. Wanaona mtu mmoja amekaa hapo, amekalia lile jiwe, amevaa nguo za kumetameta pale. Wakaanza kutetemeka, akasema sasa huyu ndiye aliyemla Bwana wetu. Huyu ndiye aliyemla Bwana wetu. Akasema nye wakina mama. Mama jamani, Mungu awabariki. Kwa sababu ninyi wazazi. Ninyi wa mama, kwa sababu ni wazazi. Mnafuatilia kweli watoto. Basi tu watoto tumegeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni Yusufu alikwenda pale kwenye kaburi, alikwenda wa mama. Kweli, yaani wa mama kwa kweli mna moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Kwenye ujue hapo iko nguvu. Kwenye tumbo nakwambia hapo, yani hapo mwezi. Wakaenda wala hawaogopi kwamba sijui watakuta yale yaliyompiga Yesu bado yako pale, wenyewe wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanafika pale wanaangalia, wanaona tu kaburi liko pekee. Akasema njooni mchungulie. Wakatetemeka wakasema ile vitambaa tu vile walivyomvalisha viko hapa. Akasema sasa nendeni kule Galilaya, kule alikowaambia kwamba mtakutana, nendeni ndipo mtakapomuona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, wewe kwa kuwa umemwamini Yesu, nataka nikwambie kuwa Yesu ni yote katika yote, na wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usiogope. Nataka nikwambie Yesu anakulinda kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakulinda kipekee sana. Neno lake ni amini na kweli, na hawezi kukuacha hata kidogo. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23 na mstari wa 20, nimalize hapo. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20.
Nao nasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Namaliza hapo. Ndio. Endelea.
Jifunzeni mbele yake, jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka hapo kuwa na Mungu anakuheshimu kwa kuwa jina lake liko ndani yako. Yaani Yesu ulipompokea tu, hilo ndilo jina la Mungu. Anasema atakulinda wewe katika njia kwa sababu jina lake liko ndani yako. Kwa hiyo malaika usiku kucha wanashughulika kukulinda wewe, ni kwa sababu jina la Mungu uliyemwamini yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba Mungu hajawahi kujipinga kwa kuwa ameweka neno. Yaani ulipompokea tu Yesu, umempokea yeye mwenyewe, neno yule yule ndio neno. Sasa yuko ndani. Kwa hiyo malaika wa mbingu usiku kucha wanakulinda wewe. Wewe ni nyumba, yaani yeye yuko ndani yako. Kwa hiyo ni mabodyguard wako nje wanakulinda wewe, unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, wewe ni mtu muhimu sana usoni pa Mungu. Tunakwenda pamoja? Kinachosababisha pale unapofika mahala afu unasema mimi tu. Wewe tu Mungu alikujali. Mungu atusaidie. Mimi tu. Wewe tu Mungu alikujali wewe. Na utasimama kwenye hukumu kule peke yako. Mungu atusaidie. Tunakwenda pamoja? Wapendwa, hebu jitambue leo. Jitambue kuwa kumbe hila za shetani ni kuweka vifungo fulani na kukazia kwa vikao vyao na sheria zao kwamba wewe hautakuwa vile, wewe hautakuwa hivi. Wameweka na mihuri yao, lakini malaika wa mbingu, iwapo wewe umempokea tu Yesu natembea naye, Mungu anashughulika, anatuma jeshi lake la mbinguni linakuja linavingirisha yale yote yaliyoinuka kinyume chako, magogo ya namna yoyote, magogo ya mawazo mabaya, magogo ya maneno mabaya, magogo ya matendo mabaya, malaika anavingirisha, anavingirisha, anakalia. Maana yake akiyaacha basi watakuja kuchukua. Kwa hiyo anakalia, anakalia kabisa. Tunakwenda pamoja? Anakalia, akishakalia huyo sasa ni yote katika yote. Nani atakayesogea kwa huyo malaika? Kwa hiyo wewe unakuwa salama siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa salama, usiogope mtu wa Mungu. Maneno haya yako karibu 300 na kitu kwenye Biblia hii ukifungua, usiogope, wewe usiogope, wewe usiogope. Yaani Mungu Bwana, Yohana anasema usiogope mtu wa Mungu. Tangu